Mamia ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wamejitokeza kwenye mazishi ya mkazi wa Buswelu wilayani Ilemela mkoani humo, Swalha Salum, aliyefariki kwa kupigwa risasi na mumewe kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Swalha alipigwa risasi Mei 28 mwaka huu 2022 na mumewe Said Oswayo wakiwa nyumbani kwao katika mtaa wa Mbogamboga kata ya Buswelu wilayani humo baada ya kuibuka ugomvi kati yao. Siku mbili baada ya kutekeleza mauaji hayo, huku juhudi za maofisa wa jeshi la polisi zikiendelea kumtafuta mtuhumiwa, Jumatatu Mei 30, mwili wa Oswayo ulionekana ukielea kwenye maji katika ufukwe wa Rock Beach jijini humo, huku ndugu akithibitisha kuwa ni mwili wa ndugu yao. Akizungumza baada ya kisomo, shehe wa kata ya Kirumba Sululu Salum amewataka wakazi na waumini wa dini ya Kiislamu kutumia tukio hilo kama funzo la kuwa wavumilivu wanapokuwa wanapitia katika magumu ndani ya mahusiano na ndoa zao.
Hayupo, ima anaona kana kwamba labda baadaye, baada ya tukio hili, basi ni kwa ridhaa yake, basi tuswalie, alafu baada ya hapo atakuja kuiona familia kama atakuwa anadai au anadaiwa.
Ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Amma ba'd. Kabla hatujanyoa jeneza hili kuelekea malaloni, kwa sababu kila mmoja kaguswa na kaja kwa lengo la kuja kumsindikiza, basi tunaomba kwa sababu ya wingi huu, ina maana kwamba si rahisi kila mmoja kugusa. Hebu tujipange.
Wapitie kule kule wote. Pitia huko. Pitieni huko. Haya, majembe mbele, koleo zinarudi nyuma.
Na hapo mbele majembe hapo watu watadumbukia humo.
Watadumbukia ufikiria. Koleo zirudi nyuma.